Tuliwaambia KYECU kwa sababu KYECU wao ni chama kikuu, tukawaagiza kwamba na wao wakae na mteja wao ambaye ni mpangaji wao Ngonde Traders kutusaidia kama chama kikuu, kwa sababu wakulima wote wako chini ya chama kikuu, watusaidie kwa kumsaidia mteja wao kuona ni namna gani watampressurize ili aweze kupata hiyo hela ya kutatua hii changamoto ya mnada namba 3. Lakini mpaka leo tunapomaliza kikao chetu ilikuwa bado hawajapata hela yoyote ya kuja kukamilisha hiyo fedha, na fedha ambayo imepotea kulingana na bei ya mnada huo wa namba 3 ni kiasi cha shilingi milioni 441.
Asante. Sasa chama kikuu, kwa nini hamweki mtu wenu pale? Tuanze na mwenyekiti. Na kwa nini hamweki mtu wenu na mmekiuka maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu? Kwa sababu ilitakiwa pale mweke mtu wenu ili ajiridhishe, maana yake mchezo nyinyi mtakuwa mnaujua. Wakati wa kupokea mzigo anakuwepo?
Anakuwepo.
Kama alikuwepo, why hili limetokea?
Mpaka sasa hivi yupo, anapokea mzigo.
Mpaka sasa hivi yupo kweli? Kamanda TAKUKURU.
Hakuwepo mtu mheshimiwa, na wala siwasingizii. Nafikiri mwenye godown pia anaweza akathibitisha hilo mheshimiwa.
Wakati wote tunakuwepo na makaratasi yetu yana sahihi za mameneja, yana sahihi ya mtunza ghala mwenyewe, yana sahihi ya afisa wa KYECU. Swala la kusema sisi tunapata taarifa tu, huyo ni uongo. Mtu anataka tu kuchomoka.
Ishu inakuja ni kwamba wakifika pale ghalani kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatakiwa mtu wa KYECU awepo pale kwa ajili ya kuverify hizo issue ambazo tunaambiwa hapa, sijui moisture inakutwa ina moisture zaidi, inatakiwa iende ikatunzwe huko store kwa ajili mpaka ije ikauke. Na hawa chama kikuu wanaposema kwamba mtu wao anakuwepo, sisi tunao ushahidi, mtu hamna. Sasa kama wenyewe wanafanya labda leo yupo kesho hayupo, hicho tuambie, lakini wasijitetee kwamba kila siku mtu yupo. Leo tu asubuhi tumefanya tena demo hapo kwa Ngonde Traders kwenye hiyo ghala la mjini, hapakuwa na mtu na watu wanashusha mzigo.
Shida kubwa ambayo inajitokeza hapa, pengine kwa kumaliza hii tatizo lisijirudie, mimi ninavyoona ni hizi competition za magara. Tungekuwa na mtunza ghala mmoja, hizi tatizo lisingekuwepo, lakini kutokana na kuwa watunza ghala wawili wanashindana kupata mzigo.
Sikiliza mwenyekiti, unataka mtunza ghala awe mmoja ili huyo mmoja ana uwezo kucheza branda anavyotaka, akapokea mizigo hewa na hakuna mtu atakayekuwa anastuka chochote. Mkiwa na competition, maana yake huyu anafanya, huyu anafanya, kunakuwa na discipline kwamba huyu mimi nikikosea yule bwana kule atayasikia, tutashughulikiwa. Lakini kwa kumtumia mtunza ghala mmoja, na ndio maana mmepitisha mtunza ghala ambaye ameweka bei kubwa shilingi 25, kuna wengine wameweka shilingi 20, nyinyi mmeona wa 25 ni bora zaidi, yani wananchi wazidi kuibiwa zaidi kuliko nyie. Kwa hiyo nyinyi mna huruma kweli?
Shida kubwa hapa zaidi tunasubiri maelekezo yako mwenyekiti, lakini shida hapa ni lile lile verification, kwa sababu kuna watu wameshindwa kuperform wajibu wao, na hawa watu wametumia mpenyo huo huo, kwa sababu wanaangalia weakness, wakiangalia mpenyo ndio wanaotumia, ndicho walichokifanya hapa. Lakini laiti kama tungezingatia yale maelekezo ambayo tuliyowapa, kwa maana kwamba KYECU watimize wajibu wao, hili leo tusingeongea hapa. Sasa inaonekana kama vile watu wa KYECU wanaiandaa catalog na kuupload bila kufanya verification, na ndio chanzo cha yote hayo.
Sisi maelekezo yetu ni kama yafuatayo. La kwanza, tutakichukulia hatua chama kikuu kwa kuto kutimiza wajibu wake kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, changamoto zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara kwenye chama chetu kikuu cha KYECU. Ilijitokeza mara ya kwanza zaidi ya milioni mia ngapi, tukawafukuza baadhi ya watu hapo. Saizi tena linajitokeza tena swala la milioni 441. Sasa mtakamatwa, lakini pia mtachunguzwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Kwa nini hizi changamoto zinajitokeza mara kwa mara, ikiwemo na kufanya upekuzi wa kina kwenu kupitia miamala mbalimbali.
Lakini jambo lingine la msingi, kuanzia Jumatatu na wataka watu wa TMX wawe na mwakilishi wao hapa kwenye minada yote itakayokuwa inafanyika ndani ya wilaya hii ya Kyela, na watu wa stakabadhi ghalani lazima kuwepo, awepo mmoja wa TMX, mwingine wa stakabadhi ghalani. Lakini pia jambo lingine, wale wafanyakazi wa KYECU wanapaswa kuwepo kwenye ghala kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa ndipo kunatokea na udanganyifu hali ya juu. Wanasema wana magunia 200, kumbe wana magunia 100, mengine hewa. Kwa hiyo na matokeo yake mzigo unapouzwa, mzigo wa wakulima halali ambao wameleta mzigo unauzwa, wanalipwa watu wengine na wengine wanabaki wakisubiri mzigo ukusanywe. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba fedha hizi zipatikane ndani ya siku 7 kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024 mida ya saa 8 na dakika 31. Baada ya siku 7 muda kama huu, pesa hizi zote milioni 441 wawe wameshalipwa wakulima.